Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi chetu kingine tena cha Bible Study, kipindi ambacho kinaletwa na kanisa la Umoja Church lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kipindi hiki kinakuaga hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 hadi saa 2 usiku. Kasoro Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu ambacho huwa kinaanza saa 1 mpaka saa 2:30 usiku kwa masaa ya Texas. Kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, tunawakaribisheni sana katika kipindi chetu cha leo. Jina la somo, hatua za kimaisha, ufalme wa Mungu kwanza. Nitarudia, hatua za kimaisha, ufalme wa Mungu kwanza. Kipindi cha leo kinafundishwa na mwalimu wetu mpendwa, si mwingine bali ni Mwalimu Emmanuel Shemdoe kutokea pale Dar es Salaam, Tanzania. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia na kutupa muongozo wa vipindi vyetu vya Umoja Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Prisca kwa ukaribisho huo, na niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja katika kipindi hiki kipya cha Bible Study. Kumbuka basi ni mwezi mpya, kipindi kipya, na kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu tumepata nafasi ya kuwa na mwalimu moja kwa moja kutoka pale Tanzania. Huyu si mgeni. Kama wewe ni mhudhuriaji mzuri wa vipindi vyetu hivi utakuwa umesha kumsikia, na tunapata bahati ya kuwa naye mara moja ama mara mbili kila mwaka. Na huyo si mwingine basi ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe. Kwa ambao hamumfahamu vizuri, basi anaishi kule Dar es Salaam Goba, na ana huduma yake inaitwa Love of Christ, Love of Christ. Na kwa kweli ni mtumishi ambaye ametubariki sana sana kama nilivyosema naye. Na kwa mfano katika mwaka huu tunamshukuru Mungu kwamba pamoja na kwamba yuko busy, ni mtu ambaye yuko busy sana, tumeweza kumpata na atazungumza na sisi tofauti na anapoishi. Huwa anaishi pale Goba kama nilivyosema Dar es Salaam, lakini kwa leo anazungumza live kutoka kule Kahama, mkoa ule wa Kahama, pembeni ya Kahama Gold Mine, ambapo alikuwa na huduma inaendelea kule. Kwa taarifa ambazo niweza kuthibitisha, bado yuko na mke wake anaitwa Stella Munisi na wana watoto watatu. Mwaka jana akatakuwa naye yule mtoto wao mdogo, siwezi kumuita wa mwisho, siruhusiwi, mtoto wao mdogo anaitwa Grace, alikuwa na mwaka mmoja, kwa sasa hivi ana miaka 3. Daniela na Faith ndio ambao walikuwa wamemtangulia. Kwa hiyo mtumishi amezungukwa na jeshi kubwa ndani ya nyumba yake la mabinti na maqueen watupu. Tangu tulivyoongea naye kwa mara ya mwisho, kuna huduma yake imezidi kupanuka. Tumepata taarifa kwamba mwezi wa 11 karibu na mwisho wa mwaka aliweza kupanua akaweka ministry nyingine pale inaitwa Kingdom Worship. Hii imeandaliwa na inaendelezwa vizuri kabisa na mama mchungaji, naweza kumuita Mama Daniela. Kingdom Worship ni kwaya nzuri kabisa, na kwa ambao tunamfuatilia katika ile YouTube channel yake utabahatika kumuona akiwa akishambulia pale Dodoma wiki ile iliyopita, pale Dodoma wiki ile iliyopita. Basi kama mtumishi unanisikia vizuri, ninakuomba ubonyeze alama nyota nambari 6 na nikukaribishe katika kipindi hiki cha Umoja Bible Study. Kama unanisikia mtumishi, karibu. Mtumishi, kama unaweza kunisikia, naomba ubonyeze alama nyota nambari 6. Okay, najua kidogo yuko mbali kule, kwa hivyo okay, nitazima recording for now, tufanye jitihada nyingine tofauti. Amen. Karibuni tena katika kipindi chako cha Umoja Bible Study. Kipindi hiki kinaandaliwa na kuletwa kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja, na kwa siku ya leo ikiwa ni Alhamisi ya kwanza ya mwezi huu wa tatu, kama nilivyosema hapo awali, ilikuwa tuwe tuna somo lingine, lakini tunaona kwamba kumetokea tatizo kidogo, hatukuweza kuwa pamoja, na badala yake basi kwa hivi sasa tunaingia katika yule ambayo tulikuwa tumemwandaa kama backup, Na naomba basi nifungue nikukaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasuwa katika lile somo ambalo kwa ameweza kutuandalia kwa siku ya leo. Mchungaji, karibu sana.
Amen. Basi nimshukuru sana Mungu kwa neema kubwa na kipekee ambayo ametupa ili kuweza kushare maneno ya Mungu. Na niseme tu, kwa muda mrefu nilikuwa natamani nipate siku kama ya leo, sikuwa nimeiombea, lakini naona Mungu ameona nilikuwa naitamani na imekuja. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo, japo Mwalimu Shemdoe kama ataingia anytime nitamwachia nafasi hiyo, lakini namshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Na sababu kubwa ambayo nimemshukuru Mungu kwa jambo hili ni kwa sababu tangu nimekuwa nikifundisha series ya kuambatana, nimekuwa nikipata maswali ya hapa na pale, lakini sikuwa nimepata forum kama hii ambayo naweza nikafundisha na tukapata maswali ya kushare, na nadhani itakuwa ni wakati mzuri sana. Leo nitapita kwa sehemu ndogo yale mambo ambayo tumeshajifunza, lakini nitakuwa nimekuweka katika mazingira ya kuuliza swali, na kwa sababu wengi mmeshasikia hili somo, tutakwenda kumwachia Brother Jerry baadaye huko mwishoni kuratibu maswali na majibu. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Basi tuombe. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, ninakuja mbele ya kiti chako cha rehema majira na wakati huu Mungu, ili kuunganisha madhabahu hii ya Bible Study na madhabahu yako Mungu. Tumekuja Baba ili kusikia kutoka kwako. Asante kwa sababu umesema katika neno lako ya kwamba kila mtu atakayekujia utamtupa nje kamwe. Sasa Baba, tunahitaji kujifunza kutoka kwako, utufundishe na sisi tuko tayari kutenda lile ambalo unataka tutende, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen, amen, amen.
Nilifundisha au niligusia siku za nyuma vikwazo vya huduma kuzaa matunda. Huduma yoyote, iwe ni huduma ya nyumbani ya kuangalia familia, iwe ni huduma ya kanisa, iwe ni huduma ya kijamii, inaweza isifike pale mahali ambako inatakiwa ifike kama hakuna roho ya kuambatana, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye kazi za kijamii, iwe ni katika eneo lolote lile. Huwezi ukazaa matunda yaliyokusudiwa kama hakuna kuambatana. Na ndio maana Yesu alisema kwenye Injili ya Yohana ya kwamba hajafanya jambo lolote isipokuwa lile alilomuona Baba yake anafanya. Hajafanya jambo lolote. Na baadaye wakati anamintroduce Roho Mtakatifu, mnakumbuka alisema maneno haya, akasema yafaa mimi niondoke ili huyo msaidizi aweze kuja kwenu, lakini huyo msaidizi ambaye ni Roho kweli nitakayemtuma kwenu hatazungumza kwa shauri lake. Kila atakachokizungumza, atakachoelekeza, atakuwa amesikia kutoka kwangu mimi Yesu. Lakini na mimi Yesu, lile ambalo nitakuwa nimeombea Roho Mtakatifu nitakuwa nimelipata kwa Baba. Yohana 14. Sasa unaona Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wanaambatana. Wanaambatana. Kwa hiyo kwa sababu wanaambatana, basi inakuwa ni rahisi kwao kufanya kila ambacho wamekusudia kufanya. Hajafanya Yesu kitu ambacho hajamsikia Baba anafanya. Hajafanya Roho Mtakatifu kitu ambacho hajamwona Yesu anafanya. Na ndio sasa ukija kwenye Yohana kuanzia hiyo 14, 15, 16, 17, utaona Yesu anazungumza sana ya kwamba na hawa watu walioko hapa, wanafunzi na wale wote watakao kuja baadaye, anasema na waombea wawe na umoja kama Baba na mimi, yani Yesu, walivyo wamoja. Hata anawaombea. Hilo ni ombi la Yesu ambalo aliliomba sana. Akasema, Baba, naomba wawe na umoja. Sasa na alipokuwa anasema anatuombea tuwe na umoja, alikuwa anasema kama vile mimi na Baba tulivyo wamoja, hawa nao wawe wamoja. Alafu anasema kwa sababu hiyo ulimwengu utajua ya kwamba mimi ndiye niliyewatuma. Sasa umoja ni ile kuambatana, ni ile kuambatana. Kwa hiyo pasipo kuambatana, kuzaa matunda hakutawezekana. Mwanzo 2:24 Biblia inasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Naona hapa Biblia inatuambia hapo mwanzo kabisa, anasema mwanaume atamwacha baba na mama, wataambatana, na kule kuambatana kutawafanya wawe mwili mmoja. Kuambatana. Sasa kisoma Malaki 2:16, tukiwa hapo kwenye kuambatana kwa mume na mke, Biblia inasema maana nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Anachukia kuachana na anasema hawa watu lazima waambatane, wang'ang'aniane, washikamane ili waweze kuzaa matunda. Sasa hapa Mungu anazungumzia mume na mke waambatane, alafu wawe mwili mmoja. Sasa ninazungumza juu ya hilo sasa na kwenda zaidi ya hapo. Kuambatana nako kuzungumzia au niliko kugusia tangu mwanzo ni kuambatana kwa roho. Sasa kuambatana kwa mwili, Yesu anasema, Mungu anasema hataki watu wachane. Sasa tunapokuja kuambatana kwa roho, tunakuwa tumeingia kwenye level nyingine kubwa kabisa ya kuambatana. Na Yesu alitaka tuambatane kwenye level hii ya juu ya kiroho kwa sababu alijua ndiyo tutaweza kuivisha matunda. Alijua. Sasa angalia kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa kwanza na ule wa tatu. Nataka kuonesha sasa umuhimu wa kuambatana kiroho, umuhimu wa kuambatana kiroho kulivyo muhimu kuliko kuambatana kwa mwili. Biblia inasema ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Sasa mnajua Yonathani alikuwa ni mtoto wa Sauli, na Sauli unajua alikuwa yuko katika hali ya sintofahamu na Daudi, lakini huyu mtoto wa Sauli roho yake ikaambatana na Daudi.
Monday. But no,
Alafu anasema Jonathan akampenda kama roho yake mwenyewe.
Nao Jonathan na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Sasa ikiwa watu waliounganishwa kimwili na kuwa mwili mmoja, Mungu hataki waachane. Wanaounganishwa kiroho, Mungu anategemea, Mungu anafikiria ya kwamba tutashikamana, tutakumbatiana, tutatangulizana mpaka tuingie mbinguni. Anatumaini kubwa sana, na anajua kabisa tutakapoambatana kwa level hiyo, basi tunaweza tukaibadilisha dunia upside down kwa sababu tumeambatana. Kumbuka kwenye Mwanzo 11, Mwanzo 11 ni pale mnara wa Babeli ulipoangushwa. Wale watu, Biblia inasema walikuwa wameambatana. Anasema walikuwa na usemi moja na lugha moja, na kila walichoamua kufanya walikifanya kwa sababu waliambatana. Na ndio ikafika mahali Mungu sasa anasema inabidi nishuke nikaone hili jambo ambalo hawa watu wanafanya, kwa sababu hakuna mtu atakayewazuia, kwa sababu ya ule umoja waliokuwa nao. Walikuwa wameambatana sana. Kwa hiyo Mungu ilibidi ashuke aseme nakwenda kuangalia hawa jamaa kitu wanachokifanya, kwa sababu hakuna kitakachowazuia. Sasa Mungu akashuka, na pale ndipo lugha zilipotawanywa. Lugha zote sasa zilizaliwa pale Babeli, kwa sababu hawa watu waliambatana, walishikamana, waling'ang'aniana, na hakuna kitu ambacho kingeweza kuwazuia. Mungu ilibidi ashuke na kuwasambaratisha. Sasa ukisoma kanisa la kwanza pale baada ya Yesu kuondoka kwenda mbinguni, likazaliwa kanisa la kwanza ambalo kiongozi wake mkuu alikuwa ni Petro. Biblia inasema hawa watu waliweza kuambatana, na tunasoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 32, anasema na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Nanisikia hapo? Hawa watu walioamini, hawa Wakristo, Biblia inasema walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Moyo moja na roho moja. Wapendwa, tukikaa tukawa na moyo mmoja sisi hapa na roho moja, nataka nikwambie tunaweza tukafanya mambo makubwa sana kwenye dunia, kwa sababu mna moyo moja na roho moja. Sasa anasema hivi, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Ona kanisa la kwanza. Sasa ukisoma historia ya kanisa kuanzia pale Yesu alipopaa, alafu mitume na wale watu wengine wote, wanafunzi wote wakaja wakakaa pale Yerusalemu, wakasubiri ahadi ya Baba. Roho Mtakatifu akashuka ile siku ya 10, alafu wakaanza kunena kwa lugha mpya na matendo makubwa yalifanyika pale. Ukisoma historia kuanzia pale ambako ndiko tunasema kanisa lilizaliwa, utashangaa kwa sababu hawa watu walikuwa na moyo moja, walikuwa na roho moja. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anasema kitu hiki ni cha kwangu. Nguvu iliyokuwa inaonekana ndani ya kanisa ilikuwa sio nguvu ya kawaida. Ukisoma mahubiri ya Petro, soma kitabu cha Matendo ya Mitume, utaona Petro akihubiri. Sasa ukisoma Petro alipokuwa anahubiri na ukisoma hata mahubiri ya Stefano ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kuuliwa, na ukiangalia mahubiri hayo ya wale watu katika ile timu ya mitume, hawakuwa na mahubiri makali, hawakuwa na mahubiri ya ajabu, walikuwa kama wanaongea, lakini kwa sababu ya ule umoja wa roho, alipokuwa anaongea Petro, unasikia watu 5,000 wameokoka. Hakuna microphone, hakuna chochote, anaongea tu, Yesu mlimsulubisha, mkamuua, akafufuka siku ya tatu, na atarudi tena, na anazungumza tu hivyo. Alafu unasikia watu 5,000 wamekuja kwa Yesu, unasikia watu 3,000 wamekuja kwa Yesu. Na wanapokuja watu 5,000 kwa Yesu, wanakuambia hawa ni wanaume peke yao, kwa sababu wanawake walikuwa wahesabiwi nyakati zile na watoto. Kwa hiyo wanakwambia Petro alipokuwa anahubiri mara moja, wanaposema ni watu 5,000, hiyo wanasema ni jumla ya watu kama 12,500 ambao wanakuwa wamekuja kwa Yesu. Ukiweka wanaume, ukaweka wake, ukaweka watoto. Lakini matokeo haya, hayo matunda haya yalikuwa yanaonekana kwa sababu kanisa lilikuwa na moyo mmoja na roho moja. Na hakuna mtu aliyesema hiki ni cha kwangu. Hakuna mtu ambaye alikuwa kama yeye ni ninja fulani ndani ya kanisa. Na ndicho kitu ambacho Paulo amekizungumza sana, ya kwamba tuwe na nia hii ambayo pia ilikuwa ndani ya Kristo, ya kila mmoja kumwona mwenzake ni bora kuliko nafsi yake. Wapendwa, tunakimbilia huko kwenye huduma zetu za umoja. Siku moja tutafika na kila mmoja atafurahi kuona utamu wa kanisa la kwanza ulivyokuwa. Sasa ukisoma mlango wa 5 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, soma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5, pale utaanza kuona shida ilikuwa inaingia kwenye kanisa. Soma mlango wa 5, ni pale utasikia habari Anania na Safira wanataka kuwa sehemu ya kanisa, lakini wanataka kuficha baadhi ya vitu vyao. Wameuza mashamba, wamepata hela, wakakubaliana, you know what, bana, ngoja tuende pale, tutapeleka inusu inusu, tutaiweka ya kwetu, hatutapeleka pale kwenye ushirika wa wapendwa wengine, tutapeleka inusu. Kwa hiyo unakumbuka ile hadithi ya kwamba alipokuja huyu Anania, alipofika tu Petro akamwambia, umefanyaje? Umeuza kiwanja? Ndio. Bei gani? Hii hapa. Petro hakuzungumza maneno mengi, alisema ilikuwaje ukapanga kumdanganya Roho Mtakatifu? Kilipokuwa mali yako kilikuwa ni chako, kuwa na sababu ya kusema chochote, lakini kwa sababu umejiingiza ili tuwe katika kundi moja, tuwe na moyo moja na roho moja, lakini wewe umekuja na roho ya tofauti. Umekuja na roho ya tofauti. Unakumbuka pale pale Anania alianguka akafa pale pale, hakuchukua dakika, vijana wakaenda kumzika mara moja. Nataka kukwambia kanisa lilikuwa na roho moja na moyo mmoja, na kwa sababu hiyo matendo makubwa yalikuwa yanafanyika, kwa sababu kanisa lilikuwa na moyo mmoja na roho moja, waliambatana. Sasa baada ya Anania kwenda kuzikwa, mnajua alikuja mke wake Safira masaa matatu baadaye. Biblia inasema Petro akamwambia, bwana, mliuzaje kile kiwanja? Akasema, ilikuwaje Petro alizungumza tu, ilikuwaje mkakubaliana kumdanganya Roho Mtakatifu? Ilikuwaje? Hakukemea, hakupiga kelele, alimuuliza tu ilikuwaje? Safira akaanguka chini, amekufa, akaenda kuzikwa. Interval ya masaa 3. Haikuwa ni COVID, ilikuwa ni kwamba wamekuja kumdanganya Roho Mtakatifu. Kanisa lilikuwa na moyo moja na roho moja. Kwa hiyo shida ilipokuwa inaingia ndani ya kanisa, kama ingeachiwa iingie, maana yake hawa watu wasingekuwa wanapatana. Hawa wana ya kwao na hawa wana ya kwao, na wasingeweza kuivisha chochote. Na ndio unaona sasa kanisa lilikuja tena kutoka mlango wa 5 kitabu cha Matendo ya Mitume, ukiingia mlango wa 6 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, unaona tena hapo wajane wameanza kusuguana, wajane wa Kiebrania na wajane wa Kiyunani. Wanasema kuna upendeleo hapa, mambo hayako vizuri hapa, hatupati huduma inavyotakiwa, wanawake wa Kiebrania wanaangaliwa zaidi ya sisi. Sasa unaona ilipofanyika hiyo shida ya kwamba kanisa linaanza ku experience swala la kutokuambatana, huduma hiyo ni kama iliishia pale, ni kama haikuendelea tena, na kanisa likaendelea kuchukua sura nyingine. Lakini kutokea kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 2, kanisa liliposhikamana kwa nguvu mpaka linapokuja kwenye mlango wa 4, tayari mambo makubwa yalifanyika, kwa sababu kuambatana kwa roho na kwa moyo ni kukubwa sana ili kuivisha matunda. Na ndio maana tunasema ni muhimu sana sana kuambatana, kushikamana, kung'ang'aniana mpaka kufika mwisho. Sasa kanisa kwa ujumla, nikizungumza kanisa nazungumza kwa ujumla, makanisa yote kwa ujumla ambayo yanaitwa makanisa ya Kikristo kwa ujumla yamepoteza kuambatana. Na kwa sababu tumepoteza kuambatana, then matunda yanakuwa ni madogo, kwa sababu hakuna kuambatana. Na kama hakuna kuambatana, wapendwa, hakuna ambacho kanisa linaweza likaivisha, au hata familia. Unaweza kukuta familia tu wako watoto 10 kwenye familia, wanabishana tu kujenga choo. Huyu anataka choo kigeukie kushoto, mwingine kulia, mwishoni wanasusa wote, wanawachia wazee wao wanajisaidia kwenye migomba huko. Kwa nini? Kwa sababu wanabishana, wameshindwa kuambatana, wameshindwa kukubaliana. Kwa hiyo hata kitu kidogo kabisa kinakuwa ni ngumu kufanyika kwa sababu hakuna kuambatana. Na ndiyo maana kwa muda mrefu nimekuwa nikipiga kelele kuhusu kuambatana, kwa sababu ni jambo ambalo najua katika eneo lolote lile, liwe ni la familia, liwe ni eneo la kanisa, liwe ni eneo la kijamii, watu wanapoamua kuambatana lazima wataivisha mambo makubwa, sio madogo, wataivisha mambo makubwa sana. Na kwa upande wetu wa Afrika, swala la kuambatana kwa unafiki ni la kawaida kabisa. Tunaweza tukasema tunaambatana, lakini hakuna kitu. Ukigeuka hivi, huyu anazungumza la kwake, yule anazungumza la kwake. Nakaa kwenye kanisa moja, mwingine anakaa kiti cha mbele, mwingine anakaa kiti cha nyuma, lakini hawasalimiani, lakini wanasema tunakwenda mbinguni. Sasa watu wasipoambatana kwa moyo na kwa roho, ni vigumu kuivisha. Ukisoma Matendo ya Mitume 11, Matendo ya Mitume 11, pale ndipo Wakristo waliitwa mara ya kwanza Wakristo pale Antiokia. Kulikuwa hakuna neno Wakristo, walikuwa wanaitwa watu wa njia ile, watu wa njia ile. Lakini mahali pa kwanza kabisa Kuitwa watu wa Kristo. Hawakuitwa hata na watu ambao walikuwa ni Wakristo, ni watu wa kawaida wapagani. Lakini waliona jinsi ambavyo wafuasi wa Yesu walivyokuwa wanafanya mambo yao, walivyokuwa wanashauriana, walivyokuwa wanatangulizana. Na hawa watu wa pembeni wakaangalia, wakasema wale ni Wakristo. Tunaona the way wanavyofanya mambo yao ni Wakristo, kwa sababu walikuwa wanaambatana. Kumbuka neno kuambatana. Lakini leo ni rahisi sana kusikia mtu anakuambia mimi nasali pale lakini sadaka yangu naipeleka kule. Anakuambia pale lakini sadaka yangu napeleka sehemu fulani, labda Afrika au Asia au somewhere else. Anakuambia mimi nasali pale lakini ibada sadaka yangu napeleka kule kwa Joyce Meyer au napeleka sehemu nyingine. Hamwambatani. Kwa nini? Kwa sababu uko hapa lakini moyo wako hauko hapa, moyo wako uko kwingine kabisa. Tukiwa na mpango wa kufanya chochote hatuwezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu una watu wengi, lakini kila mmoja anafanya la kwake. Huyu anapeleka huku, mwingine anapeleka sijui Haiti msaada, mwingine anasaidia sijui wapi Mexico huko, mwingine Afrika na nini. Mko kwenye kanisa mnaonekana mko wengi, lakini sasa mkisema jamani, hebu tunataka kununua spika hapa imeungua, inauzwa shilingi 2,000, utashangaa hapo majibu atakayotoka. Hata mwingine atakwambia sisi tunaweza tukaabudu tu, sio lazima kuwa na spika. Kwani lazima kuwa na spika jamani? Huko Marekani unasema lazima kuwa na spika. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hatuambatani. Mahali popote unapokaa, iwe ni mke na mume, usipoambatana mtaweza mkalala chumba kimoja, lakini mkapata shida kabisa kufanya uamuzi mdogo kwa sababu hamwambatani. Sasa inapokuja sasa kwa kiongozi, kuambatana ni kigezo kikubwa kuliko vyote katika huduma. Aweza kuwa na huduma kubwa kama hii ya umoja. Mungu ametupa neema ya kwenda sehemu mbalimbali, state mbalimbali tumeingia, lakini kama hatuambatani inaweza ikawa ni mchafuko wa hali ya juu sana, kwa sababu ili tuweze kufika pale ambapo Mungu anataka tufike, sisi kama watendakazi, viongozi, lazima tuambatane. Tukisema leo tunafunga, tunafunga. Lakini ukisema tunafunga leo, alafu mwingine akasema you know what, mimi nilishaanza maombi yangu ya kufunga tangu juzi, kwa hiyo haya sitashiriki tena, ndio nimetoka kufungua. Yeye anasema kuna vita, mwingine anasema mimi sioni vita. Nilikuwa naombea mvua huko kijijini kwetu, sijui wapi, ilikuwa hainyeshi, ilikuwa niko kwenye maombi ya kufunga. Sisi tunafunga jamani kwa ajili ya kongamano. Tunataka kushikamana kwa ajili ya kongamano, siku 10 za kufunga na kuomba. Wewe unasema huoni sababu? Hapo hatuambatani. Tunasema jamani, sasa tunapiga kelele kwamba hatutaki ushoga Marekani, tunataka hiyo habari isaulike. Wewe unasema haiwezekani, mimi hata sioni sababu ya kunani. Watu waachie uhuru wao. Watu wakienda kaskazini, wao wanakwenda kusini. Wakienda kusini, wao wanakwenda kaskazini. Wakisema tunakufuata unakokwenda, unasema basi mimi siendi popote, nimekaa mahali pamoja. Huko sio kuambatana. Hamwezi kuivisha jambo lolote msipoamua kuambatana kwa moyo na kwa roho. Na ndio maana nilisema ukiona rais yoyote anapisha viongozi, unaona rais anapisha viongozi, anakushikisha labda Biblia au anakushikisha msahafu au kitu chochote, anakuambia hapa kwa Mungu wako ya kwamba utaambatana na mimi. Ndio maana kile kiapo unaweza kumwona rais amesimama hata masaa mawili, anasimama anatia saini, anasimama anakaa anatia saini.
Ile maana yake anawapa mawaziri kiapo cha kuambatana, kwa sababu wasipoambatana deni hawezi wakaibisha kitu chochote. Ndio lazima unaapa, mimi nitaambatana na mheshimiwa, nitaambatana na wewe, nitakuheshimu, nitakutii, nitasimamia katiba. Mnaambatana, ni kiapo cha kuambatana. Na ikitokea labda umegeuka, unaonekana wewe ni msaliti, kwa sababu ulishasema unaweza kuambatana. Sasa kuambatana ni kitu kikubwa kuliko hata karama za rohoni. Mtu anaweza akawa na karama nyingi za rohoni, lakini kama ambatani hawezi akaibisha kitu. Na kama ni kwenye huduma hata kusaidia. Na ndio maana ukisoma habari ya kanisa la Wafilipi, Wafilipi 2:19 mpaka 23, ukisoma kanisa la Wafilipi, Paulo anasema hili ni kanisa ambalo liliambatana na mimi katika huduma. Alikuwa kanisa kubwa la Filipi, kwa kanisa dogo, lakini waliambatana na Paulo. Paulo anasema hata alipokuwa kule Thesalonike, nililetea msaada na vitu vingi sana hapa nimevipokea leo kutoka kwa Epafra, nimepokea vitu vingi sana kwa mkono wenu. Lakini ukisoma kanisa la Korintho, kanisa la Korintho lilijaa vipawa. Mpendwa, utakuelewa. Watu walikuwa wanajua kunena kwa lugha, neno la maarifa lilikuwepo, lakini walikuwa hawaambatani. Hawaambatani. Karama zilikuwepo, ndio. Paulo anapoandikia Wakorintho anawaambia, nimesikia kuna fitina kwenu, nimepata habari kuna shida. Ni kweli karama zipo, lakini kuambatana hakupo. Na kwa sababu kuambatana kulikuwa hakupo, ukisoma barua zile za Paulo utagundua ndio anakuja kwenye mlango wa 13 wa kitabu kile cha Wakorintho. Wakati namalizia dakika mbili, kwenye mlango wa 13 Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka 13, unaona pale Paulo anazungumza sana kuhusu upendo. Chapter nzima anasema ikiwa hata ukinena kwa lugha kama una upendo, hata ukitoa mwili wako jikate moto, kama upendo haisaidii kitu. Hata ukifanya hivyo wasaidie maskini, kama una upendo haisaidii kitu. Sasa ule mlango mzima wa 13 Paulo alikuwa anaongea kwa hasira kwamba jamani, pamoja na mambo yote, lakini kama upendo hakuna haisaidii kitu. Ndio ule mlango mzima wa 13 unaona umeandikwa pale. Na ndio maana tunataka sasa kuwa na Bible school ili watu muweze kujifunza mambo haya kwa kina. Ukisoma barua za Paulo kwa Wakorintho utazigundua kabisa hazikuwa barua nzuri. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa ambatani. Ndio maana utakuta mahali pengine kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, Paulo anasema jamani, sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo. Mwingine ni mkono, mwingine ni jicho, mwingine ni nywele, mwingine ni nini. Sisi wote ni viungo. Tunapokuja pamoja tunakuwa mwili. Kwa nini walikuwa hawaambatani? Paulo sasa anasema hatuwezi kufanya chochote kama hatuambatani. Ndio anasema kama jicho likisema mimi kwa vile ni jicho sio mguu, kwa hiyo mimi sikuhitaji mguu. Sasa hapana, mwezi mkafanya hivyo. Hiyo yote wapendwa, ilikuwa ni kwa sababu ya kuto kuambatana. Basi nirudishe kipindi kwa Brother Jerry. Hii series imefundisha kwa muda mrefu, unaweza kuwa umepata maswali leo au maswali uliyopata siku za nyuma. Basi ukumbi unarudisha kwa Brother Jerry ili kutuongoza. Mungu awabariki sana.
Wow. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana, asante sana mchungaji kiongozi makanisa yetu ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa kusimama vizuri kabisa na kuweza kuteka vizuri katika somo hili la kuambatana. Kama ambavyo ameweza kusema mwenyewe, ni somo ambalo Mungu amemshushia na amekuwa akipata nafasi ya kulifundisha katika platform tofauti tofauti. Amefundisha katika ibada za Jumapili, amefundisha katika prayer line, amefundisha katika vikao vyetu vingine vya outreach ministries.
Lakini basi angalia jinsi Mungu alivyo. Mara nyingi watu wamemsikia kule hawajapata nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kumuuliza maswali ama kuomba ufafanuzi katika yale ambayo ameweza kuyasikia. Lakini kama una join kipindi chetu na ukaingia kidogo kwa bahati mbaya umechelewa, unaweza ukajiuliza kwamba imekuwaje tena leo, mbona kama nimeona flyer tofauti and then nasikia sauti ambayo ni tofauti, na uhakika sauti ninayosikia ni ya nani? Ni yale kila kitu tunasema kwamba siku zote unapokuwa unafanya kazi ya Bwana, usiamini kwamba utakuwa peke yako tu. Shetani huwa ananyemelea na shetani huwa anajaribu, na hata acha kujaribu ataendelea kujaribu. Lakini kwa wale ambao wako imara, wale ambao wameiva vizuri, siku zote shetani huwa anashindwa. Mtumishi ambaye Mungu alikuwa amemwandaa kwa siku ya leo alikuwa anafanya jitihada kweli kweli kujaribisha kuingia katika kipindi, mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe, na alipigana kweli kweli, na pamoja na yote hayo kupigana kule kutoka kule kule alipo siku ya leo mkoani Kahama, at some point akafanikiwa, kwa sababu mtumishi wa Mungu akafanikiwa kumshinda shetani na akafanikiwa kuingia. Aliingia kidogo katika muda ambao haikuwa mwafaka kuweza kumtuliza mchungaji ili mtumishi aweze kuingia katika kipindi. Tunaamini kabisa kwamba wiki ijayo tutaanza naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa sababu namuona, naomba basi nimpe nafasi kidogo japo aweze kuwasalimia pale alipo. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu nyote. Kweli kama ambavyo amezungumza Brother Jerry, nimekuwa napambana jinsi ya connect, nimepata shida ya call drops, lakini tunajifunza mengi katika mambo kama haya. Wakati mwingine Mungu anaweza akawa ni sababu ili aweze kupitisha kusudi lake. Nimemsikiliza sana mchungaji Pastor Nasuwa, amezungumza vitu vikubwa sana, pengine hata mimi nisingeweza kuvizungumza leo. Yamkini Mungu alikusudia huu ujumbe upite. Kwa hiyo I don't regret but lakini ninapongeza sana hili somo la kuambatana. Nimeandika some points, kama viongozi wataniruhusu as a part of discussion ya Bible study, naweza nikaongeza tu baadhi ya vitu vichache. Najua mchungaji amefundisha kwa upana, ametupitisha sana kwenye kanisa la zamani. Mimi nimesikiliza muda mrefu sana, tangu dakika ya 10 na kitu hivi, lakini namshukuru Mungu, limekuwa ni somo zuri. Mimi mwenyewe nimepata kujifunza na I have something to say. Kwa nikipata nafasi baadaye pengine nitaongeza points as a part of wasikilizaji na kile ambacho nimejifunza na ambacho naweza kushare ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Lakini nampongeza sana mchungaji, na Mungu akubariki sana baba na wote tuliopata nafasi ya kusikiliza hili somo.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe akizungumza kutoka pale Kahama, Tanzania alfajiri hii. Hata jogoo wa kwanza nafikiri hajajua kama siku imeanza. Mtumishi wa Mungu tayari yuko katika line, na kushukuru sana katika hilo. Tuna kama dakika 15 kwa siku ya leo kuingia katika sehemu ya maswali na majibu. Ninaomba nianze na kama dakika 5 katika yale ambayo umeweza kuyanukuu, kuweza kuweka nyundo pale katika somo la leo. Karibu. And then baada hapo tutaingia moja kwa moja sasa katika somo letu, katika kipindi kile cha maswali na majibu. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Shemdoe.
Amen. Amen, amen. Asante sana. Mchungaji amezungumza habari ya kuambatana, na mimi Roho Mtakatifu akanipa reference kutoka kwenye Zaburi ile inayosema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ndivyo Bwana alivyoamuru baraka, ndivyo Bwana alivyoamuru baraka, naam uzima hata milele. Kuto kuambatana, wapendwa watu wa Mungu ambao mnanisikiliza popote, kuto kuambatana ni hila ya adui, ni hila ya adui kutubomoa. Na kazi mojawapo ambayo adui anaifanya ni kubomoa umoja. Kwa mfano, hili linaitwa kanisa la umoja. Katika ulimwengu wa roho, hilo jina lina maana kubwa sana. Tazama jinsi Mungu, tazama jinsi ndugu ilivyo vyema ndugu kuishi pamoja kwa umoja.
Adui anajua nyinyi mmeamriwa baraka kwa sababu ya umoja wenu. Kwa anachokifanya sasa ni kuwaondoa kwenye huo umoja, kuwaondolea kuambatana. Na kinachotokea hapa, watu wengi sana, hii hila kilichotokea ni watu wengi sana mmedivert mioyo, na hii ni shida imeingia kwenye kanisa, sio ninyi tu, lakini hata huko Afrika, kwenye makanisa ya kwetu Tanzania, watu wamedivert mioyo. Watu wana wachungaji wengi, watu wana watumishi wengi, watu wana makanisa mengi. Yani kondoo ana wachungaji 20, kondoo ana wachungaji 10. Leo anasikiliza huyu, leo anasikiliza huyu, leo anafundishwa na huyu, leo anafundishwa na huyu. Na matokeo yake hiyo shida imesababisha watu wameigawa mioyo. Watu hawana moyo mmoja mahali pamoja, na watu wengi tuko pamoja lakini sio kwa umoja. That's a big problem we have. Na hii ni madhara ya kuongezeka kwa makanisa, kuongezeka ni negative impact katika ulimwengu wa roho. It is very positively makanisa yakiongezeka, watumishi wakiongezeka na huduma zikiwa nyingi, that is very positively. Na mbinguni wanataka iwe hivyo ili watu wengi waokoke na neno la Mungu liweze kusambaa kwa wingi. Lakini shida iliyotokea ambayo ni negative, jambo lolote lililo jema linakuwaga na negative impact. Na moja ya negative impact, kuongezeka kwa mitandao, kuongezeka kwa makanisa, kuongezeka kwa exposures. Mtu anaweza saizi akafanya ibada Tanzania, akafanya ibada Nigeria, akafanya ibada wapi. Negative impact ni kudivert mioyo ya watu. Mioyo mingi sana imegawanyika. Lakini acha niwaambie watu wa Mungu, Mungu anavyowaweka pamoja, anatafuta umoja ili aachilie baraka. Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja. Nyinyi baraka yenu iko mahali mlipo, iko mahali mlipo. Mimi na mke wangu tunaishi Goba. Wale ambao mnafahamu Tanzania, kuna sehemu inaitwa Goba. Zamani zile tulikuwa tunaishi Kijitonyama, miaka toka 2013, zaidi ya miaka 10 iliyopita tulikuwa tunaishi Kijitonyama, tulikuwa tunasali usharika wa Kijitonyama. Lakini saa hizi tumehamia Goba, tunaishi Goba na tunasali usharika wa Tegeta A Goba. Sio kwamba hatupapendi Kijitonyama, lakini tunasali Goba, sadaka tunatoa Goba, tuna mchungaji wetu Goba, kwa sababu ndilo eneo tunaloishi. Kuishi Marekani, kuishi Uingereza, hilo ni eneo tofauti kabisa na Afrika, tofauti kabisa na Tanzania. Mungu anafanya kazi kulingana na maeneo. There's a blessings according to the place. Kuna baraka kutokana na eneo. Ukidivert moyo wako kutoka kwenye eneo, that's a big mistake. Umepigwa sana. Na moja ya kitu ambacho kinatuunga pamoja ni kitu ambacho kinatuunga kwa pamoja kanisani. Hawa watu wa zamani, mchungaji alikuwa anawasema kina Anania na Safira na watu wengine kwenye Matendo ya Mitume, kanisa liliongezeka kwa watu kumjua Mungu na watu kuongezeka kwa wingi kanisani, kwa sababu ya wao kuleta sadaka kanisani pale, kwa sababu ya wao kushiriki shughuli za kanisa lile pale, baraka za Mungu zikaongezeka kwao pale. Walipoacha hicho kitu tayari walikuwa wameingia kwenye shida. Hata kama Mungu anakusemesha, utasikiliza neno Afrika, utasikiliza neno Asia, utasikiliza neno Uingereza, sawa, ni vizuri. Hata kama Mungu atakuonyesha utapeleka sadaka kwa yatima, utapeleka sadaka kwa wajane na wagane, lakini don't forget your mother church, don't forget your point of blessings, eneo ambalo ndio mahali pako pa baraka. Anga na ardhi ya mahali unapoishi ina nguvu kubwa sana ya kiroho. Ukipodivert umepigwa sana. Na huo mstari mimi nauogopa sana wa Zaburi, kwa sababu anasema sio tu kwamba mkiishi pamoja kwa umoja Mungu ameamuru baraka, amesema naam hata uzima. Hayo maneno mawili, baraka na uzima, kinyume chake, kinyume cha baraka ni laana, kinyume cha uzima, kinyume cha uzima ni mauti. Kwa hiyo mtu ambaye ameondoka kwenye umoja anatafuta laana, lakini pia anatafuta mauti. Ndio Maana yake hiyo. Na sasa kinachotokea ni nini? Watu wengi saa hizi hata huko Afrika wameondoka kwenye yale makanisa yao ya zamani kiroho. Yaani kanisa lile amebaki anabahasha, amebaki anasali hapo, lakini moyo wake uko sehemu nyingine tofauti kabisa. Na kinachotokea sasa, huyu mtu kilichompeleka kule ni kwa sababu amempenda labda mtumishi wa kule, na kilichotokea kwake ameamua kumtegemea mwanadamu, na Biblia imeweka wazi ya kwamba amelaaniwa amtegemee mwanadamu. Tunarudi sasa kwenye mstari huo wa Zaburi kwamba badala ya huyu mtu kupata baraka anapata laana. Ndio maana matatizo hayaishi, kwa sababu watu wengi tumedivert. Mimi nazunguka nchi nzima sasa, nimeanza kuingia na Afrika, Nairobi, Kenya na nchi nyingine, Rwanda hapo na maeneo mengine. I have seen this problem kanisa la Kenya kule, nimeona hili tatizo, watu wengi sana wamedivert kwa sababu ya ukuaji mkubwa. Kanisa linakuwa kwa ukubwa, we cannot resist it, hatuwezi kuzuia hicho kitu. Kanisa linakuwa kwa ukubwa sana, but please, please don't forget, don't forget. Na hili ni tatizo kubwa sana ambalo adui ametukamata. Yale maroho tunasemaga ya kimila na desturi na nini, adui ameshajua hao watu wakitengeneza umoja watavuka. Kwa hiyo anachokifanya saa hizi ni kutu disconnect kutoka kwenye umoja ili atupige. Ni hila kubwa ya adui ambayo tumepigwa leo. Watu wamesahau wachungaji wao wa awali, watu wamesahau makanisa yao ya awali yaliyowalea na kuwakuza, wamedivert, kila mtu moyo wake uko huku na kule na kule, na matokeo yake wamepoteza utulivu. Mimi naalikwa kwenye makanisa, kwenye ministries, kwenye huduma, kwa viongozi wa serikali na wabunge na wapi na watu mbalimbali, lakini I'll never forget my mother church. Sitasahau kustendi kutengeneza umoja kwenye lile kanisa langu la umoja. Kwa hiyo please, watu wa Mungu, mimi naweza nikazungumza hii kama advice. Mimi ni katika huduma na utumishi huu, Mungu amenipa neema kwenda maeneo mbalimbali, na kwa sababu hiyo nimejifunza vingi. Na wewe kama ni daktari unayajua mambo ya upande wa madaktari, kama wewe ni mwalimu unajua mambo ya upande wa walimu, kama wewe ni nesi unajua mambo ya upande wa nesi, na mimi kama mtumishi najua mambo ya upande wa watumishi. This is our field, tunaitumikia siku zote. Kwa hiyo naomba ni wa advice kabisa katika Kristo Yesu. Najua nimetumia muda mrefu, lakini this is a very important advice. Please don't divert your heart. Usiuhamishe moyo wako kutoka katika umoja. Unajitafutia kitu kigumu sana ambacho baadaye kinaweza kikaja kukuletea shida kubwa sana. Na Mungu wangu awabariki sana watu wa Mungu.
Wow.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe kwa changizo zuri. Kwa kweli umesaidia mno, umesaidia mno kutupa ule upande mwingine ambao utasababisha watu waweze kupata vitu vingi sana katika hili somo. Na nilikuwa naangalia hapa, tulikuwa tunaangalia na wenzangu wa dawati la Bible Study, tukasema kwa kweli hili somo la kuambatana ni somo ambalo kweli msasa unapigwa, lakini nafikiri Mungu ana mipango kabisa kwamba watu waendelee kusikiliza kipindi na wakune kichwa zaidi, kwa sababu hii siku ya leo ambayo kwa tegemea ungepata nafasi ya maswali na majibu, kwa bahati mbaya haitakuwepo kwa siku ya leo, lakini tutajaribisha kuona kama tunaweza kuiweka ile tarehe 31 ambayo itakuwa ni Alhamisi ya mwisho ya mwezi huu, ambao tutakuwa kwa kipindi cha maswali na majibu. Ila tunategemea kwamba tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe wiki ijayo tarehe 10, muda na wakati kama huu katika kipindi hiki, katika sehemu ya kwanza ya kipindi chake kile ambacho tulikuwa tumeshajiandaa nacho. Tunamshukuru Mungu kwa wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja, lakini kabla tujatawanyika kama kawaida, basi naomba nimrudishe hewani kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo katika nafasi nzuri ya kuzungumza, Mchungaji Absalom Nasuwa uweze kutoa kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Amen. Kwanza nishukuru sana sana hiyo portion ambayo Mwalimu Shemdoe ameiweka. Ameweka portion ambao ninasema ni mlo kamili, kwa maana ya kwamba hivyo ni vitu vya msingi sana vya kuangalia, na ni strategy kubwa sana ya shetani ambayo sio rahisi mtu kuigundua kirahisi. Lakini nimependa alivyoelezea pale mwishoni kwamba kama ilivyo madaktari na watu wengine wanajua field zao, kadhalika na sisi katika field ya kiroho tunajua mambo mengi na tunaona hiyo changamoto kwenye mwili wa Kristo.
Mungu akubariki sana Mwalimu Shemdoe kwa input yako kubwa.
Amen. Asante baba.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde na awatunze, hasa viongozi wetu wa Bible Study, Sister Prisca, Brother Jerry, Hilda Byabato na Jimmy, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa Kanisa Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa nasaha zako na kutuweza kutuarisha kipindi cha leo kwa sala jioni. Dawati inapenda kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na vile vile tumshukuru Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe kwa kutuonyesha kwamba vikwazo vinaweza vikatokea, lakini Mungu siku zote atashinda kama na wewe ukiweka jitihada. Ameweka jitihada na amefanikiwa kuweza kushinda na kuweza kuingia. Tuna imani kabisa kwamba tutamuingiza katika maombi wiki ijayo, huyu shetani asituingilie katikati ya kipindi chetu. Naam. Mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyopigia kwa hisani ya makanisa Umoja. Prayer line itakuwa hewani saa 12 za asubuhi kama kawaida katika namba yao ile maalum kabisa ya prayer line. Tutakuwa na kipindi chetu kingine next week muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tuwatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.